Yes. Si nyinyi ni wakulima? Niko na habari njema. Serikali inakuja ya William Ruto, tumepanga mambo ya bei ya majani chai, ya kahawa, ya maziwa, ya avocado, ya makadamia, ya viazi, ya mandizi. Ndio wewe ukija sokoni ukileta vyakula vyako, ukitoka kwa shamba unajua tayari ni pesa ngapi. Ya pili, watu ya Runyenyes, watu ya biashara, niko na habari njema. Tuko na fund tumeweka ya bilioni 50 ya kukopesha wafanyabiashara wale wa kiwango ya chini, wale hawana title deed, wale hawana logbook, ndio tutoe nyinyi kwa Shylock na kwa Fuliza pahali mumeumia siku mingi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Watu ya Runyenyes, mtachagua William Samoei Ruto. Wacha nione kura ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Watu ya Runyenyes, mlisikia habari William Ruto alinipea kazi nikuwe naibu wake. Mlifurahia hiyo kazi? Nitaweza sitaweza? Na kazi yangu ya kwanza, hata nikimsaidia William Ruto kuongoza Kenya, kazi yangu ya kwanza ni kuangalia watu ya nyumbani, watu ya Mount Kenya wapate bei nzuri ya chakula na mazao yao. Pia niko na habari njema kwa vijana wetu. Tunataka kupanga mambo ya ajira. Hawa vijana wetu wameumia, wengine tuwapangie waende kazi kwa jeshi, wengine waende polisi, wengine waende KWS, wengine wakuwe walimu. Wale ambaye hawana makaratasi ya kutosha tuwapatie pesa wafanye biashara. Nĩguo andũ a Runyenyes, nĩtũraiguithania, nĩtũraiguithania. Hata pia niko na habari njema kwa maafisa yetu ya polisi. Nyinyi polisi mumeumia kama sisi. Hawa polisi ni ndugu zetu na dada zetu, msiwachukue vibaya. Hata hawa wameumia tangu Mwai Kibaki alienda retire, hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tumewapangia hao polisi tuwapatie mshahara na marupurupu, na hao pia tumewauliza wakuwe wangwana, wakipata mshahara wawache mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana, tunataka kutengeneza police force yetu ikuwe kama Amerika, ya kwamba polisi akikutana na wewe usiku, kama umekunywa chupa moja mbili ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa Land Cruiser, asikupeleke police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako. Tumekubaliana, tumekubaliana. Mnataka tutengeneze polisi wakuwe marafiki zetu. Tunataka polisi wakuwe kazi yao ni kuchunga biashara, sio kuhangaisha biashara. Na huyu gavana huyu anaitwa Ses, si ni gavana wenu huyu? Si ni huyu? Tumemwambia Ses, sikiza hapa, tumemwambia gavana huyu, na ndio tunataka mtupatie gavana wa bottom up. Akiapishwa kama gavana wa Embu, hao askari ya Kanjo awapeleke training, awafundishe kuheshimu raia. Tumekubaliana. Tumemwambia huyu gavana Cecily Mbarire ya kwamba hawa wafanyabiashara awapunguzie leseni, wakuwe na leseni moja, wasikuwe watu ya kuhangaika. Na tumemwambia huyu gavana mambo ya askari ya Kanjo kuweka wamama na watoto kwa lori hatuwezi kubali. Tumesikizana? Tumesikizana. Hii serikali ya bottom up ni serikali ya raia ya kawaida, na hii serikali ni yenu, nyinyi ndio wenye kusema, na vile mtataka ndio tutafanya. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi nataka kuuliza watu ya Runyenyes, hata kama mnataka kuchagua William Ruto na mimi, lazima tuombe nyinyi kwa kunyenyekea na heshima mingi, mtupatie askari yetu ya kufanya kazi nayo, na wale ambaye tutaelewana, wale tutaheshimiana, watatusaidia bunge kupitisha mijadala ni wale wa chama ya UD, chama ya UD. Na ningetaka niambie nyinyi kama hamuna habari, hii chama inaitwa Jubilee ni Azimio, hii chama inaitwa Basi ni Azimio. Hawa watu yote ni watu ya Raila Odinga. Mnaweza kubali kuchagua Azimio? Mnaweza chagua Azimio? Ningetaka niseme leo mchana, Wewe Lenny Kivuti, uheshimu watu wa Embu. Hawa watu wa Embu walikuchagua senata. Walikuchagua senata. Ulikuwa ungojee nafasi yako, ukakuwa na tamaa, ukataka kuja kunyang'anya watu kiti ya gavana. Sasa kuliko wewe ushukuru watu wa Embu, umechukua watu wa Embu ati wapeleke kwa kitendawili kwa Azimio. Wewe Bwana Kivuti, tunakuambia kama wewe umechoka kukaa hapa Embu, tutakuweka kwa wheelbarrow pamoja na kitendawili muende mpaka Bondo. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kivuti aende. Kivuti aende. Kivuti aende. Watu ya Runyenjes, huyu mtoto wenu huyu Cecily Mbarire, mimi nimekaa chini na yeye, na huyu msichana ako na maono ya kusaidia watu ya Embu. Mtaunga yeye mkono? Mtaunga yeye mkono? Wacha nione kura ya Mheshimiwa Cecily Mbarire. Huyu Cecily Mbarire anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Cecily Mbarire anatosha atoshi? Wacha nione kura ya Cecily Mbarire ya kiti cha gavana wa Embu. Namba 2, tuko na huyu Mheshimiwa Karemba ambaye ni muungwana. Huyu Mheshimiwa Karemba, mimi namheshimu sana. Mimi namheshimu huyu muungwana. Kila siku akija kuniona ananiambia mambo ya Runyenjes. Ameniambia tayari anataka tusaidie vijana ya Runyenjes waingie jeshi, wengine waingie polisi. Mimi namuomba kwa heshima, watu ya Runyenjes, mtanipatia Karemba? Mtanipatia Karemba? Karemba anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha nione kura ya Mchangi Karemba mjo. Mungetaka kusikia sauti yake? Mungetaka kusikia sauti yake? Mheshimiwa Karemba.
Aya, harambee! Harambee! Mundu murathime nĩ mũrathime. Mundu mũrathime nĩ mũrathime. Gachagua mũrathime nĩ mũrathime. Harambee! Harambee! Andũ a Runyenjes mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asanteni sana kwa kutokelezea kwa nguvu sana. Tuje tusikie kutoka kwa naibu wa rais mtarajiwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua jambo moja ambayo sikuwa nimemwambia. Unajua wakati naibu wa rais William Ruto alituita pale Karen, akatuambia nataka kutangaza running mate wake. Unajua nilienda kama nimendunga suti kabisa. Na thiĩte nyomete ta gĩkũngũrũ. Tondũ neciragia nĩ ningũgwetwa. Lakini akataja Gachagua, nikajua sasa mimi nitatajwa hiyo siku ingine. Ama namna gani? Kwa hivyo sisi Rigathi Gachagua tunamuunga mkono pamoja na naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi tunataka kukuuliza Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu najua William Ruto ataunda serikali tarehe 10 mwezi wa 8. Nataka kukuambia serikali ya Uhuru Kenyatta ilisahau sisi kama watu wa Embu. Miaka 10 imeisha. Uhuru Kenyatta hajatutembelea hapa. Hajakuja hata kuona miradi ya maendeleo iko namna gani. Ndio maana barabara zetu zimekwama, kwa sababu kwanza katika baraza lake la mawaziri watu wa Embu wamenyimwa nafasi.
Katika baraza lake la mawaziri ametusahau sisi watu wa Embu. Alipeana kiti cha waziri kule Nyandarua, alafu akatuambia hiyo kiti ya Nyandarua ni yetu sisi watu wa Embu. Na tunajua Moi alikuwa na waziri kutoka hapa Embu. Anga Moi teke wae na Nyaga Jeremia na Kamwithi Munyi. Anga Kibaki teke wae na Njero Ndwiga mae na Mwarwa Njagi. Sasa serikali ya Uhuru Kenyatta imetunyima waziri, alafu pia ikatunyima PS. Kwa hivyo serikali ya William Ruto, tungetaka kukuomba wewe Rigathi Gachagua, na ninajua wewe ni mtu ambaye anaweka ahadi, utukumbuke sisi. Tunataka katika baraza la mawaziri la William Ruto tuwe na waziri kutoka Embu, tuwe na PS kutoka Embu, tuwe na ambassadors kutoka, tuwe na viongozi wa parastatos kutoka. Ndio mambo ikizungumziwa kule Ikulu, sauti ya watu wa Embu isisahaulike, ama sivyo? Leo na wathondeka thirikari Rigathi Gachagua, unajua mimi najua wewe unaelewa shida zetu na utakuwa pale ndani. Ukumbuke barabara ya kutoka Rokorire kwenda Kathagere kwenda Kavengero, hiyo barabara iundwe, si ndio? Ukumbuke barabara ya kutoka kule Kevwa kwenda Kevote. Alafu kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta imeshindwa kumaliza barabara ya kutoka Kieni kwenda Karurumo, hiyo barabara baada ya siku 100 ukiingia kwa ofisi hakikisha sisi watu wa Embu tumeshughulikiwa, si ndio? Na leo angaraira te mukururu muthe anga ndakurire Musa wa maandiko akura ĩ wĩra anga ndwaverwo Joshua, nake Paulo akura ĩ wĩra anga ndwaverwo Timothy, nake Kenyatta akura ĩ wĩra ndũraverwo Moi, Moi akura wĩra ndũraverwo Kibaki, Kibaki akura wĩra ndũraverwo Uhuru. Rĩu na tondũ Uhuru nũkũrire ĩ wĩra ũravewa ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mwĩthĩ? Wĩra ũraverwo ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mwĩthĩ? Ũrĩa mwĩthĩ nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa mwĩthĩ nĩ ũrĩkũ? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante. Andũ a Runyenjes, nĩ mũgũtũhe seneta wa kĩama kĩa UDA etagwo atĩa? Bwana Kariuki, seneta wa chama cha UDA.
Thank you, thank you, thank you, our incoming deputy president. Watu wa Runyenyes, UDA! UDA! Kazi ni kazi. Bere bere, thank you very much, our senior, nĩ ũndũ wa gũtũcera mũthenya ũmũthĩ. Twĩna gĩkeno na nĩ tũrauga karibu tena na tena na tena. Andũ a Runyenjes mwĩ andũ a bata. Niĩ nĩ ta senator wa Embu County, ũrĩa mũrathurie na kĩama kĩa UDA, nĩenda kũmwacua wa ũrĩa deputy president atwĩrire tũmũcererie seneta mwanake mwĩthĩ no akenda gũtokora akĩmũteithia gũtunga mawatho marĩa magĩrĩre. Na nĩrauga niĩ tĩrũgama niĩ nĩ mũramvere kura na atuĩka number one na kĩama kĩa UDA, na nitashikilia our deputy president awe president wa tano hapa Kenya yetu. Thank you very much na Mungu awabariki sana. Thank you. Asante.
Tuko na seneta wa Kenya Kwanza, ngoja Kawajira. Seneta sema.
Mbitagwa Alexander Munyi Mundigi wa Kenya Kwanza, bwana Deputy President wa gusapoti, na niturauga thi turi andu a Embu County. Wona mheshimiwa sisi atuika gavana, cibitari cietu cionthe itiri ndawa na igakwa ina ndawa. Uburu wa biashara cionthe niretete thina na tukagwatana bamwe na mheshimiwa Ruto. Ningumu request ni baria mukambira ni andu a Embu ndikariganĩrie mũrathimwo mũno. Alexander Munyi Mundigi, asante.
Asante. Tuko na MCA anaitwa Kawajira. Kawajira.
Harambee! Harambee! UDA!
Asanteni sana. Njokie ngatho kuri our incoming Deputy President Rigathi Gachagua. Ni mundu wa bata na ni njamba. Njokie ngatho ciingi gwĩ Cecily Mbarire pamwe na mheshimiwa wetu Karemba nĩ gũkorwo nĩ atongoria a bata andu a Runyenjes Central 1 nani nĩramũria mũtuĩke a kũmba kanya nĩ mũtungatanie ta MCA wenyu ketha nĩguo tũbote kũroria mahustlers, ketha nĩguo tũbote kũroria njĩra cietu, ketha nĩguo tũbote gũthondeka mawĩra.
Asante.
Harambee! Tuge gĩtĩ kĩa MCA ba Central 1 nĩ mvate mvagĩrĩrio. MCA Kawanjira, Kawanjira, asanteni sana, mnishikilie watu wetu.
Kawanjira anatosha hatoshi? Kawanjira anatosha hatoshi? Tuko na women rep anaitwa Double N.
Thank you. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Our Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our incoming Governor, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, andũ a Runyenjes mwĩkuo? Njokia ũguo andũ a Runyenjes mwĩkuo? Thank you, thank you. Thank you. Ngwĩtagwo Njoki wa Njerũ kana Double N, na nĩ niĩ women rep candidate wa kĩama kĩa UD, na tũrauga gũkũ mwena wa Embu gĩcunjĩ kĩa 80 igũrũ wa igana nĩ andũ a UD. Anga tiguo tũgeka tarĩki 9 mweri wa kanana kuma igũrũ nginyagia thĩ, President Ruto igũrũ tiguo, na deputy wetu na gavana wetu na senator wetu, tũkĩnauga bau nĩ mbatũ, bau nĩ mbatũ.
Asante, asante. Tuko na mheshimiwa wa Mbeere North, Honorable Njagagua. Have a minute.
Aya, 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 harambee! Harambee! Andũ a Runyenjes mũrĩ aro. Kamonia ina njara kura cia Ruto, monia kura cia Ruto na ngemi. Ruto eh! Ruto ah! Rigathi eh! Rigathi ah! Karemba eh! Karemba! Karemba eh! Sisa, sise, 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 sise eh! Sise ah! Sise eh! Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko na mheshimiwa Pato Chuka Igambang'ombe. Mheshimiwa wa Chuka Pato.
Asanti, asanti Bwana Rigathi. Tukisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Tukisema Karemba tunasema tano tena. Karemba! Karemba! Tukisema ses tunasema tano fresh. Ses! Ses! Niseme sawa sawa sawa, niseme mimi naitwa Pato Kamwangi ama Kawanjiku. Ako wapi MCA wenu ni? Kawanjiku anatosha atoshi? Nataka kusema hivi, watu wa Runyenjes tunasikizana. Huyu kijana anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Hii inaitwa bottom, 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 bottom. Asanteni sana watu wa Runyenjes, nataka kuwaomba hivi, mbunge wenyu Karemba, mnajua Karemba? Mimi nilisoma na Karemba pale Kenyatta University na tulikuwa class moja, mimi na Karemba na Ndindi Nyoro. Na watu wa Runyenjes muko na mjumbe mzuri, muko na MP mzuri, na huyu kijana atakuwa mtu mkubwa kwa hii dunia siku moja. Wangapi tutapea Karemba kura? Wangapi tutapea Karemba kura? Kiti ya mwisho, kuna huyu mama wetu, Mama Cecily Mbarire. Nataka kuambia Cecily ni mama wa nguvu, ni mama atasaidia Embu County. Wangapi tutapea Cecily kura? Alafu kiti ya mwisho, sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasikizana, tukiwa watu wa Mlima Kenya tumepewa deputy president, tumepewa running mate Rigathi Gachagua.
Wale wa kitendawili wamechukua yule mwingine. Mkiangalia Rigathi na yule mwingine, nani ataweza kazi? Si ni Rigathi? Nani ataelewa mambo ya mlima? Wangapi tuna support Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante. Niko na muungwana kutoka Murang'a, Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Runyejes oye! Ebu harambee! Harambee! Mnasikia hata sauti imeenda kidogo. Tumegonga msafara, tumetoka huko Tharaka Nithi na tumetoka Meru na Mande tulikuwa Nyandarua, na hao wote wanasema William Samoei Ruto. Watu wa Runyejes muko? Runyejes muko? Wacha niwaulize ndio wasikie vizuri wakiwa Nairobi. Runyejes niulize, si mnajua rais wa tano wa Kenya majina yake tatu? Kutoka hapa Runyejes, ebu rais wa tano wa Kenya ni nani? Ndio wasikie vizuri, rais wa tano wa Kenya ni nani? Wacha nione kura ya William Ruto ya Embu, kura ya William Ruto, William Ruto. Niko na machache. Ya kwanza, wale wazazi wetu ambao wamefikisha 70 years and above, tunataka pesa yao wakuwe wanalipwa kabla mshahara ya ma MP na viongozi kulipwa, na tunataka wakuwe wanatumiwa pesa yao kwa M-Pesa, wanatolea huko kwenye wanakaa bila kuwapea kazi ya kuja kwa bank kutoa 2,000. Jambo ya pili, tunasema ya kwamba hapa Runyejes, si day school mnalipa school fees ama hamulipi? Hata kama Karemba tusaidia na basari, si kuna school fees? Sasa mimi tunasema hivi, hiyo 4000 na 5000 wazazi wanaitishwa watoto wao wakiwa day school katika Kenya Kwanza government, masomo ya secondary ya day itakuwa free and totally free. Hata pesa ya chakula ni serikali itakuwa inalipa. Tunaweka guaranteed minimum returns kwa kahawa na majani, na pia fertilizer ishuke bei na isipite 2500. Runyejes, nitoboe nisitomboe? Mimi nimeenda na hasara kule magharibi Western. Western walikuwa kitendawili, sasa wako Kenya Kwanza. Kule pwani walikuwa kitendawili, sasa wako Kenya Kwanza. Huyo mzee tutamshinda na kura mingi kuliko ile alishindwa na Uhuru Kenyatta. Na mimi namueleza nikiwa Runyejes, yeye tukimshinda kwa sababu tunamshinda, akatae matokeo ya uchaguzi, tunamweka kwa huru paru, tumsafirisha mpaka Bodo, na akijaribu kufanya maendeleo atatuona na atajua hajui. Watu ya Embu, huyu mrembo si yako sawa? Sister si yako sawa? Seth Barire si yako sawa? Huyu watu wa Embu, si huyu WL ako sawa? WL si yako sawa? Na hii mtoto ya Sikomada huyu, mimi naomba Karemba, wewe Mungu akikujalia tukiendelea mbele, huyu akikuwa MCA tambili, wachia yeye akuwe MP wa hapa, kwa sababu mahasala sisi tunapea heshima Watoto wote hata wa single mother. Na ndio tunaambia wale watu wengine waache kutukana mahasura. Ati wakisema sijui Mutumba, sijui Mutumba. Mutumba haitavugwa Kenya. Kitendawili ndiye ataenda nyumbani. Na huyu Karemba si yako sawa? Karemba. Unaitwa Karemba. Haya. Haya. Watu wa Runyejes. Huyu Karemba tuliingia na yeye Kenyatta University siku moja. Na tukatoka na yeye KU siku moja. Na ndiye alikuwa ananiombea. Asante sana Bishop Karemba. Watu ya Karemba, wacha nione kule ya William Ruto, kule ya William Ruto. Asanteni sana.
Haya, waheshimiwa, tafadhali, unajua tuko na mkutano ya mwisho. Mheshimiwa Patrick Mariru, just please say jambo because tuko na mkutano wa Manyatta.
Watu wa Runyenjes, hamjambo? Muriega, muriega rĩngĩ. Niko na maswali mingi kutoka kule Laikipia. Na wauliza nyinyi watu wa Runyenjes, mumeamua ya kwamba rais wa tano ni William Samoei Ruto? Mumeamua deputy wake ni Gachagua? Mumeamua ya kwamba gavana ni Ses? Mumeamua Karemba ndio MP? Mumeamua senator na MCA? Ngoja nione watu wa William Samoei Ruto, William Samoei Ruto.
Asante. Haya, niko na mheshimiwa kijana kutoka Nairobi Starehe, Mheshimiwa Charles Njagua.
Asanteni, asanteni.
Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, nikihaso juu chini ili nivuke boda. Na muamini daktari sana amponye rafiki yangu, wanamweka kwenye life support machine. Mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada ya miezi 9. Mkunga mtoto. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, nikihaso juu chini ili nivuke boda. Weka mkono ya UDA. Mimi sina maneno mingi kwa sababu ya wakati. Ile kitu nitasema ni kuwashukuru sana kwa kusimama na chama cha UD. Na ile kitu ingine nitawaomba vijana, wamama na vijana, hii ni serikali yetu na tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema, mchague rais na kapteni wake William Samoei. Na unajua akichaguliwa lazima akuwe na jeshi yake, si ndio? Mtatupatia gavana wa UDA, mtatupatia mama gavana hapa, mtatupatia seneta wa UDA, mtatupatia Karemba tufanye kazi na yeye.
Haya, sasa imefika wakati mnataka kusikia gavana huyu Cecily Mbarire huyu.
Asanteni sana, God bless you.
Asante sana, asante sana. Andu akwa Runyenjes moyaro geithia iciarerare. Bwana asifiwe. Asante sana. Ninacokia ngatho na nĩ wega mũno andũ a Runyenjes nĩ ũndũ ũmũthĩ mũtinatũcambithia, nĩ mwaumĩra kwa wĩingĩ kũ welcome Deputy President wetu Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Rigathi Gachagua, na tũramwĩra ndakamake, tunamsupport 100%. Semeni 100%. Andũ a Runyenjes, ivoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu, nĩ mwathikĩrĩria Deputy President na nĩ mwaigua agenda ĩrĩa menayo yetu gũkũ ya indo iria tũrarĩmia. Twetĩkanĩria kuma igũrũ nginya thĩ tũrathura Deputy President William Samoei, tũcoke tũthure mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua, Wako hapa wa UDA na wanatusupport kila mahali. Please recognize them. Andũ a Runyenjes nĩ twetĩkanĩria, nĩ twetĩkanĩria, moniai kura cia William Ruto. Asante sana, mubarikiwe nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Thank you.
Haya, Runyenjes, Runyenjes hoye! Runyenjes hoye! Niko na mheshimiwa Njama kutoka Kieni South. Haya, panda hapo uonekane, pandisha hapo wabore tu. Haya, vijana chukua juu juu hapo. Aonekane.